Tukiachana na hayo, agizo la kiongozi wa mashtaka kuwa kesi zote zinazowahusisha watu tajika au wenye utajiri ziwasilishwe kwake ili atoe idhini ya kupelekwa mahakamani limeibua mihemko. Baadhi ya mawakili na wadau wanasema kuwa ingawa kiongozi wa mashtaka ya umma ana majukumu na uhuru kikatiba, agizo lake huenda likachelewesha utekelezwaji wa haki, kama anavyotuarifu Francis Gachuri.
Kiongozi wa mashtaka ya umma Noordin Haji ameibua mjadala kutokana na barua iliyoandikwa kwa niaba yake na katibu wa mashtaka ya umma Dorcas Oduor kwa mawakili wa mashtaka katika kaunti, tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC na taasisi nyingine zilizo na majukumu ya kupeleka kesi mahakamani kupitia mamlaka yanayotekelezwa kwa niaba ya ofisi ya kiongozi wa mashtaka ya umma. Katika barua hiyo ya tarehe 6 mwezi Juni, Haji aliagiza kuwa kesi zote zinazowahusisha watu walio na majina tajika au kiasi kikubwa cha pesa ziwasilishwe kwake ili akague faili hizo na kutoa idhini ya kuziwasilisha mahakamani na kuwashtaki wahusika, agizo lililoibua gumzo miongoni mwa mawakili na wadau wengine.
Inaweza leta tashwishi sababu kesi zote zikija kwake, kwanza achunguze ndio zipelekwe kwa mashtaka, zitachelewesha kesi, zitaonyesha kama hakuna usawa wa kupeleka kesi kotini. Yaani kesi ambazo zinahusu wanasiasa au pesa mingi lazima zichunguzwe, na hizi zingine zinahusu Wakenya wa kawaida zinaendelea kotini.
Kulingana na kipengee 157 cha katiba, kiongozi wa mashtaka ya umma ana majukumu ya kumfungulia mtu yeyote mashtaka, kutoa kesi zilizowasilishwa mahakamani na taasisi nyingine, au hata kutamatisha kesi zilizo mahakamani ili mradi zisiwe zimefikia kiwango cha maamuzi kutolewa na mahakimu au majaji. Katika utekelezaji wa majukumu yake, DPP hatahitaji ruhusa au idhini ya mtu yoyote au taasisi yoyote kuanzisha au kukamilisha kesi. Hata hivyo, sharti wakati wowote azingatie maslahi ya umma, afanikishe haki na kuzuia ukiukaji wa taratibu za sheria na katiba. Agizo lake kuhusu kesi zinazohusu watu maarufu wakiwemo wanasiasa na wafanyikazi wa umma ambao mara kwa mara hukabiliwa na tuhuma za ufisadi au uvunjaji wa sheria, likiibua tetesi za baadhi yao kucheza karata ili kukwepa haki.
Na kwa sababu ni jukumu la mkuu wa mashtaka kuhakikisha kwamba undue influence haijafanyika, ana uwezo ya kuleta kesi zingine kwake ndio aone kwamba hiyo mambo ya watu kuingilia kesi kabla ya kesi haijafika kotini imesimamishwa.
Baadhi ya kesi za ufisadi zinazowahusisha mabwenyenye na watu walio na ushawishi mkubwa zinajikokota mahakamani, huku faili za kashfa kubwa ikiwemo fidia ya ardhi ya Ruaraka hazijashughulikiwa kwa muda au mjeledi kuelekezewa wahusika. Francis Gachuri, Runinga ya Citizen.